Mke wangu kidogo naona hali kukaa hawezi, kuamka hawezi. Usijali.
مساء الخير، احنا هنا في كاوا Mombasa بجوار فويجا هوتيل. احنا هنا specialty coffee bar و pastry shop. انتظركم تنورونا في اقرب وقت. شكرا.
Assalamu alaikum. Leo tumekuja Kawas. It's a new coffee shop ambayo iko located opposite Voyager Hotel. Karibuni sana, and it's also, what do we call this? A day to my birthday as well. Yeah. Kuna frappes, kuna matcha, kuna milkshakes, kuna fresh juices, smoothies. Ndio hizi signature drinks zao pia. They all look so beautiful. So leo tumekuja kujaribu. Alafu pia kuna desserts. So tumekuja kujirefresh na tumekuja kuangalia menu yao pia the way it is. Shida ya Mombasa ni kuwa mwenyewe you are so excited, watu wa kamera wataka kuanza kurecord, then bab unaambia baba ama mama stop.
Vlogging Mombasa ni ngumu.
So kuvlog in Mombasa it's very hard. Sasa hizi tumeketi nje ndio maana tunapata nafasi ya kuvlog. Angalia basi wataka drink gani wewe?
Siko sawa.
Hii naona wajua ziko moja moja, sitaki. Nataka ambayo imejaa jaa vizuri.
Yeah.
Atakuja ndo saa garnish hapa nje.
Tuchukue hiyo.
Lakini
Atakuja kuipamba hapa nje chef.
Hata
sawa.
Hiyo nzuri. Babe, tuambie.
Niambie nini kuhusu nini? Kama tulivyosema Mombasa ni ngumu kufanya vlog. Kwa hiyo kama ni mfanyaji vlog itabidi uulize maswali kila pahali.
Kila mahali.
Kwa sababu waweza fanya vlog hata barabarani ya kuchukua majumba ama magari. Hata waweza simamishwa na mama tu mmoja, umenichukua. Aweza kukuuliza hiyo swali, yani hata sijui kwa nini. Yani aha, mwache mtu mwenyewe afanye.
Anasema mume wangu kwa nini narekebisha watu jamani? Na mimi nimefanya kwa sababu ya video itoke vizuri. Yeye anasema mbona narekebisha?
Allah azalia tu ghafla.
Mrekodi huyu mtu yafanya nini? Yaka condense milk kwa vikombe vyote. Tuko na classic tiramisu with plain croissant. So ndo hii hapa. Plain croissant. Bismillah. No, it's very fresh. I'm very nice. Nataka tu nimlishe mume wangu, njoo nikulishe mume wangu. Mume wangu mzuri. Hata njoo nikulishe mume wangu mzuri. Ikoje? Siko fresh vizuri. Hii hapa chini huwa ni biskuti ambayo imewekwa kahawa, alafu cream, alafu kuna biskuti tena hapa. Cream. Hiyo ni croissant yake mwenyewe. Anasema hataki kitu kingine, anataka kula croissant peke yake plain.
Nzuri.
Nzuri. Alright.
Nzuri.
Lotus. Now this is hot chocolate. It's very nice. Iko moto lakini to me sitaki kitu cha moto saa hizi. Niko na
No, hata sijalipa. Hata sijalipa ndo nataka kulipa sasa. So mlipaji wewe mimi?
Wewe
Yaani mimi wewe ndo umeniambia nije huku alafu mimi ndo anilipisha? Ah, hiyo.
daima ni hivyo, kwani kwa wajuaje?
Boss, next time tusifanyane hivyo, niulize mfuko wangu wasemaje, sawa? Wallahi, kwa sababu hali kama hii mimi. Kwa hiyo leo nakusamehe. No, leo nakusamehe.
Yaani hata sitaki kuongea hapa nilipo.
Nakusamehe na kulipia.
Na kusimama sasa kuchukua leni.
Waagiza ukiagiza tu kumbe wataka kulipiwa.
Sasa angalia hii, hata angalia huyu.
Huyo ndo ameagiza.
Huyu ndo ameagiza, si mimi.
Lakini sasa ni kwa niaba
Anatumia mdomo wangu tu, anatumia mikono yangu.
I'm Salim Said, as a barista. Tuko on a location on Nyali, along Nyali Way, around Voyager. So in this cars, tunatengeza pastries, matchas, all different kind of matchas, any milkshakes ukitaka. Pia tuna pia kila aina ya keki pia.
Mida kuanzia saa ngapi?
Kuanzia ukitaka kutupata tu kuanzia saa 12 huko tunafunga saa 6. Anytime saa 6 usiku.
Saa 6 eh?
Huko pia kuna uwanja pia, ukitaka unakuja unapiga zoezi lako huku, ukitoka unaingia.
Sawa.
Pia kuna kila aina ya smoothie, kuna ile ya kuongeza misuli pia iko. Ukikuja utafurahia tu.